Mnanipata? TRA wanakuja na kuambia tulipe kodi ambayo hujawahi kushika hela yake. Usipoilipa, kama una bahati, kama una bahati ukashindwa kuilipa, wanakwenda benki uliko na akiba unapoweka hela zako, wanapeleka kitu kinaitwa agency notice. Agency notice ni taarifa ya wakala, wanaigeuza benki kuwa wakala wao wa kukusanya madeni. Wanaiambia benki, chukua hela kwenye akaunti ya Juma Abdalla wa Shinyanga, yoyote itakayoingia ipeleke TRA. Wafanyabiashara wetu nchi nzima wamefilisiwa na hizi agency notices za TRA. Kama una bahati mbaya siku hiyo wameamka vibaya TRA, hujawapa hela zile za pembeni na hizi wanazozidai, wanakuja na TAKUKURU, wanakuja na mapolisi, unakamatwa, unapewa shitaka la kutakatisha fedha, halina dhamana. Unapewa shtaka la kukwepa kodi, halina dhamana. Unapewa shtaka la kuhujumu uchumi, halina dhamana. Halafu wanakuambia sasa tulipe hela hii, kama huna utafia gerezani. Wafanyabiashara kwa mamia nchi nzima wamefilisiwa kwa namna hii. Sasa namna ya kuongeza pesa mfukoni ni kuinyang'anya TRA mamlaka haya ya kufilisi wafanyabiashara wetu, ya kupoka hela za watu bila amri ya mahakama. Tuwe na mfumo wa kodi ulio halali, tuwe na mfumo wa kodi utakaojali haki ya mlipa kodi. Tukifanya hivyo, TRA ikaacha kuibia watu, hela itakuwepo mtaani. Mnanipata? Mnanipata? Ya tatu, nyie mnafahamu sio kila mtu ana kipato kikubwa. Sio kila mtu ana kipato kikubwa. Hawa bodaboda wetu hawa, ambaye leo akitoka akikatisha mtaani tu hivi amekutana na traffic anaambiwa 30,000. Taxi driver akipiga kona hivi akutana na traffic 30,000. Askari wa usalama barabarani wamekuwa wakusanya kodi badala ya kuwa walinzi wa usalama barabarani. Sasa hizi kodi na hizi faini za bure bure hizi ambazo leo zinaumiza watu, ambazo leo zinaumiza bodaboda wetu, zinaumiza mama ntilie, zinaumiza kila mtu, machinga nani, tutaziondoa. Katika nchi zilizo na mifumo mizuri ya mambo haya, kila mtu anayelipa kodi anajua analipa kiasi gani kwa mwaka. Tanzania yetu wanajua tu kutunyang'anya pesa zetu. Ukiuliza hivi, kwa sababu nimelipa kodi miaka yote hii, ninastahili kupata pension nitakapozeeka kiasi gani? Wewe unatafuta maneno. Unatafuta maneno. Namna ya tatu, kwa hiyo, namna ya tatu ya kuongeza pesa mfukoni ni kuleta uhuru kwenye shughuli za kibiashara na uhuru kwenye shughuli za kiuchumi. Wenye kuleta biashara, wenye kuleta uwekezaji kwenye mikoa yetu, kwenye nchi yetu, wawekewe mazingira ya kuleta pesa zao na utaalamu wao na ufundi wao na vifaa vyao, ili wawekeze, watengeneze biashara hapa, tupate ajira, tupate hela za kulipa mambo mbalimbali tunayohitaji. Sawa sawa. Si sasa hivi, sijui kama mnafahamu, nchi yetu uwekezaji umeanguka katika miaka hii ya Magufuli, umeanguka kwa 50% kwa sababu Magufuli anafikiri kila mfanyabiashara ni mwizi, kila mwekezaji ni beberu. Matokeo yake ni kwamba ajira zimekwenda na hao wawekezaji. Wawekezaji wa ndani, wafanyabiashara wetu wa ndani Nao wamebanwa, hawawekezi tena. Tumeanza kuona watu wanaweka pesa kwenye magunia nyumbani, ukizipeleka benki TRA wanazidaka. Hatuwezi kufufua uchumi namna hii. Tutaleta uhuru kwenye shughuli za kiuchumi ili kila mtu afanye shughuli zake za kiuchumi. Jana nyie si mnafahamu, ukipita kwenye vituo vya mafuta si mnafahamu kuna kampuni ina vituo inaitwa Total, au sio? Total, si mnafahamu? Ni kampuni ya Kifaransa na imefanya biashara ya mafuta katika nchi yetu kwa miaka 50 tangu mwaka 1970. Total. Jana wametangaza kwamba wanaondoka Tanzania baada ya miaka 50. Na sababu ya kuondoka ni kwa sababu ya vita ya serikali ya Magufuli dhidi ya wafanyabiashara na dhidi ya wawekezaji kutoka nje. Wakuu wa kampuni wamefungwa, wakawekwa ndani, wakafunguliwa makosa ya ajabu. Wafaransa wamesema kama hii ndio staili yenu ya kufanya biashara, sisi tunaondoka. Wakiondoka Total, wana mamia ya vituo vya mafuta hapa. Unafikiri nani watu hawatakosa ajira? Serikali haitakosa mapato? Ndio haya mambo tunayoyasema. Tuna serikali ambayo ni serikali ya nyakua nyakua tu, imewapa TRA mamlaka ya kunyakua nyakua tu. Serikali ya Chadema itaweka utaratibu wa watu kufanya biashara kwa uhuru, watu kufanya shughuli za kiuchumi bila kubughudhiwa. Sawa sawa jamani? Na hii italeta watu watakuja kuwekeza, tutapata ajira, serikali itatoza kodi, maisha yetu yatakuwa mazuri. Sawa sawa jamani? Ni sera tu. Tunaelewana? Sasa la mwisho ndugu zangu, la mwisho, bado nina nusu saa au zaidi eh? Ndugu zangu, ni hivi, katika mataifa yanaishi kama wewe unavyoishi na jirani zako mtaani. Kama wewe na majirani zako hampatani, ukipata shida inakuwaje? Eh? Kama wewe kila siku umenuniana na majirani zako, mnagombana hiki au kile, mkorofi wewe, kwenye vilio vya watu huendi, siku ya kikufika nani atakuja kukusaidia? Sasa kwa mataifa ni hivyo hivyo. Nchi ambayo inaishi vibaya na nchi jirani zake ni nchi ambayo inaelekea kwenye anguko kubwa, inaelekea kwenye anguko kwa sababu mahusiano mazuri ya kimataifa yanaleta uchumi mzuri. Utafanya biashara na mataifa mengine, utapata misaada ya mataifa mengine, utapata misaada ya taasisi za kimataifa, sawa sawa, kwa sababu unaishi vizuri na watu. Au nakosea? Magufuli wetu anafahamu hayo. Miaka mitano hii, miaka mitano ya hapa kazi tu, Tanzania imegombana na kila nchi iliyoko jirani na za mbali. Leo hii mahusiano yetu na Kenya mabaya, na Uganda mabaya, na Rwanda mabaya, Zambia mbaya, Msumbiji mbaya. Rafiki yetu pekee aliyebaki Burundi. Burundi. Sasa na rais wetu mnafahamu amesema hasafiri, sio? Kwa hiyo kwenye vikao vya SADC kule kusini haendi, vikao vya Jumuiya ya Afrika Mashariki hahudhurii, vikao vya Umoja wa Afrika Addis Ababa haendi, Ulaya ndio kabisa. Sasa ndugu zangu, Taponaje? Eh? Nchi hii Shinyanga, nchi hii imekuwa na mahusiano mazuri tangu mwaka wa kwanza wa uhuru. Ndio maana tulipopata uhuru ule mwaka uliofuata 62 na 63 kulikuwa na njaa kubwa hapa. Wengi hamkuwepo. Wale wazee kama mie tulikuwepo, tunajua habari ya kile chakula cha Kennedy. Sasa tulipata msaada kutoka Marekani ambayo leo Magufuli na watu wake wanaita beberu. Eh? Tumeletewa chakula na Wamarekani, tumeletewa chakula na Wakanada, tumeletewa chakula na EU. Wanatufundishia wataalamu wetu, wanatutibu tukiwa wagonjwa. Hayo sio manufaa? Hivi Nyerere alipoenda kutibiwa Uingereza alikwenda kwa mabeberu? Na Mkapa alipoenda kutibiwa Uswisi, nyonga ilivunjika wakati ule. Huyu rais anayefikiria hivi kila mtu ni beberu. Yaani wanafundisha mpaka mapolisi wetu hawa wa Marekani hawa FBI wanafundisha maafisa wa polisi wa Tanzania, FBI. Halafu Magufuli anaita mabeberu. Wanajeshi wetu wanafanya kazi ya kulinda amani Kongo na Lebanon, wanalipwa na nchi zingine, Magufuli anaita mabeberu. Yaani wanaotulisha tunawatukana. Sasa matokeo yake ni kwamba Tanzania sasa inanuka kwenye mataifa. In fact, Magufuli hasafiri kwa sababu anajua akisafiri atazongwa zongwa huko, kwa sababu ameharibu mahusiano ya kimataifa ya Tanzania na nchi zingine. Serikali ya Chadema katika mambo ya kwanza kabisa ambayo tutayafanyia kazi ni kurudisha mahusiano mema na dunia. Sisi hatuwezi kuishi bila dunia. Tanzania haiwezi kuishi bila dunia. Wewe jiulize tu, si mnamuona anatembea na akipita chini kuna ndege inapita juu, helikopta ameinunulia Chato. Imetengenezwa Chato ile, imetengenezwa Chato, ameinunua kwenye nchi ambazo anaziita mabeberu. Magari anayotembea nayo mengi haya yote yametoka kwa mabeberu. Suti anayovaa imetoka kwa mabeberu. Halafu anadiriki kutukana nchi ambazo zinatusaidia. Sasa serikali yetu katika kukuza uchumi wa nchi lazima tujenge mahusiano mema na dunia. Hatuwezi kuishi bila dunia. Dunia inaweza ikaishi bila sisi. Mnanipata? Tuna Marcel tulikuwa tunakaa kwenye hilo jengo. Nikamwambia asante sana, nikamwambia na wewe pole. Akaniambia kwa nini mheshimiwa? Nikamwambia nasikia huko kwenu kwenye hicho chama chenu aliyepata kura 12 ndio mwenye kura nyingi kuliko aliyepata kura 500. Sasa nyie watu wa Shinyanga, kwani lazima utukanwe ndio uone umedharauliwa? Unapoletewa mtu aliyepewa kura na chama chake ampata kura 12, alafu mwingine alipata kura 500 hajaletwa, huko sio kudharauliwa eh? Sasa bwana kura tu, zilinde hizo kura. Hakikisha hakuna kura inayoibiwa hata moja. Sawa sawa. Mkapiga kura mkaenda majumbani kwenu, huku nyuma zikaibiwa, tutakuja kuelezana vizuri. Piga kura, linda kura.